Tulia. Tulia, tulia, nitapiga mbisu wa roho. Tulia. Tulia, nimekwambia toa simu. Ah, toa simu, nitakutia mibisu ya shingo ujue. Toa simu.
Natoa, natoa, Natoa.
Toa simu. Changamka boya wewe. Tulia. Ah, toa simu basi.
Nipige, kwani nakuogopa kisa niko mwenyewe? Kwani unahisi mimi nakuogopa kisa niko mwenyewe? Simtegemee mtu, nipige.
Unajeuri sio eh? Nakuuliza unajeuri?
Ndio. Nitakuja kuning'inia na hiyo shingo yako, utaamini mpaka dunia nzima itakuja kukusaidia.
Maria mwenyewe huyo hapo. Huyo ndo Maria sasa.
Dada, hivi unaumwa? Naumwa wapi?
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Tulia. Tulia, tulia, nitapiga mbisu wa roho. Tulia. Tulia, nimekwambia toa simu. Ah, toa simu, nitakutia mibisu ya shingo ujue. Toa simu.
Natoa, natoa, Natoa.
Toa simu. Changamka boya wewe. Tulia. Ah, toa simu basi.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria.
Hivi niambia wewe ni mtu wa wapi tena?
Mimi ni mtu wa Moshi.
Ah. Kwa hiyo ni Mchaga au ni Mpare?
Mimi ni Mpare.
Ah, kwa hiyo niko na toto la Kipare hapa.
Eh. Ah. Ila Anderson, mtoto wako ulisema anaitwa nani vile?
Mtoto wangu mimi anaitwa Maria. Hivi sije kukuonyesha?
Ah.
Ya nikuonyeshe mwanangu. Maria mwenyewe huyo hapa. Huyo ndo Maria sasa.
Anderson, umeweza vituko vyako eh? Asa hapa Maria yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Angalia vizuri. Angalia vizuri, hebu leta nikuonyeshe.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe.
Ajabu. Hii picha nitakuwa niliifuta. Ila usijali nitakuonyesha tu.
Hivi unajua uishi matukio wewe? Haya.
Hivi umesema unaenda kwa rafiki yako?
Eh.
Ah, ni wapi huko?
Ni hapo chini bondeni.
Sawa. Mimi nataka niende nyumbani, unajua tena nataka nikampikie mtoto. Sasa atakuwa shaanza kusikia njaa. Ah, basi sawa. Sisi tutawasiliana.
Sawa, mimi naelekea hivi.
Basi sawa.
Haya, bye.
Haya.
Hivi hii picha nakumbuka nilipiga na Maria. Inakuwaje sasa naona nimebaki mwenyewe kwenye picha? Yaani hii inawezekanaje? Ah. Yaani hata sielewi.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe?
Anderson, sasa hivi kazi ni ngumu sana, zinapatikana kwa shida.
Ni kweli kabisa yani. Kazi sasa hivi zimekuwa adimu. Yaani isitoshe na hizi mvua mvua tena zinazonyesha. Do. Yaani hapa sasa hivi kama mimi hapa sasa hivi, yaani ni mpaka nisubirie simu nipigiwe ndo nitoke. Tena yani ni bora hata nyie ambao kidogo hamna familia, kidogo maisha kwenu yatakuwa na nafuu. Ila kwa mfano kama mimi mtu ambaye nina familia, niko na mtoto wangu hapa. Da, kiukweli ni changamoto. Maana mtoto anahitaji mahitaji mengi, si unajua?
Ni kweli.
Yani kama hivyo mtoto akienda shule anahitaji hela, hajaumwa. Isitoshe mtoto wenyewe naye muhangaikia ndugu yangu. Yaani ni pasua kichwa vibaya mno. Maria sasa hivi amekuwa mtukutu sana yani. Yaani karibia nashindwa yani, na yani nashindwa kabisa.
Mtukutu kivipi?
Mdoe. Maria amekuwa mtukutu sana. Yaani Maria ni mtukutu vibaya mno. Mdoe. Huyu mtoto wangu ni pasua kichwa. Hivi unajua mtoto wangu ni mtukutu? Yaani mtoto ni mtukutu sijawahi kuona. Mdoe, laiti nikikuachia mtoto wangu ukae naye wiki hiyo moja tu. Na kwa pia utakonda, utanyooka hivi kama rula. Yaani utanyooka kama moja. Yaani hata wiki yenyewe utamaliza.
Acha kumsema mtoto vibaya. Maria ni mtoto mzuri. Maria hana shida yoyote. Alafu hivi uliniambia mama Maria yupo wapi vile?
Mdoe. Kiukweli mimi hata sielewi. Na laiti kama ningekuwa najua mama yake na huyu Maria alipo, yaani wala usingekuta haya yote yanatokea. Maana ugomvi wangu mkubwa mimi na Maria ni anamtaka mama yake tu. Na mama yake huwezi kuamini aliondoka tangu Maria akiwa mdogo sana. Yaani aliondoka tangu Maria akiwa na mwaka mmoja. Tulipishana kauli akaondoka zake. Na sio hapa, tuliachania kijijini huko. Kipindi hicho kabla hata sijaja hapa, sijapata hichi kiwanja nikajenga kibanda kangu hapa.
Sasa lakini nini mimi nitakwambia mume wangu ni haki, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
Toka! Toka! Wewe mwanamke kumbe ni mshenzi sana wewe.
Lakini sio hivyo, kwani mimi nimefanya nini?
Na nasemaje? Hapa nyumbani kwangu usirudi. Hapa utapaona kama kituo cha polisi. Ondoka.
Anderson, mimi
I say sitaki upumbavu, nimesema ondoka. Toka hapa, nimesema ondoka, nenda kwenu.
Anderson, naomba Maria niondoke naye.
Maria, Maria ulikuja na Maria hapa. Huyu mtoto ni wa kwangu na nitamlea mwenyewe, sijashindwa kumlea mimi.
Anderson, naomba Maria yangu niondoke naye.
Wewe mwanamke ni nuksi sana, nimesema ondoka hapa.
Maria,
Chukua virago vyako ondoka.
nipe mtoto wangu ondoke naye.
Mtoto yupi ulikuja?
Anderson, naomba mtoto wangu niondoke naye. Kwani mimi nimekukosea nini? Kwani mimi unanifanyia hivyo? Anderson, naomba Maria niondoke naye.
Maria, ulikuja na Maria hapa. Hapa ulikuja na mtoto. Ulivyokuja ulikuja na hizo takataka zako. Nimesema nenda kwenu. Kama ni mtoto nitalea mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kulea. Ondoka, nimesema ondoka.
Sasa ulishafanya jitihada za kumtafuta, kwenda kwa ndugu zake na kadhalika? Maana hii ni vita kali kati yako wewe na Maria. Na mimi naona Maria yupo sawa kumdai mama yake.
Sikuwahi kupata bahati ya kumjua ndugu yake hata mmoja. Na hata nyumbani kwao pia sijawahi kupajua. Na kama ni jitihada za kumtafuta, mimi nimeshamtafuta sana ndugu yangu. Yaani nimeshamtafuta mpaka nimechoka.
Pole sana rafiki yangu, ila kosa kubwa ambalo umelifanya ni kuishi na mwanamke pasi na kujua ndugu zake au kwao. Ni kosa kubwa sana, na haya makosa huwaga tunayafanya sana sisi vijana. Ila nikuombe kitu cha msingi, vumilia, uvumilie Maria, huenda ule ni utoto. Mimi naamini akikua ataacha.
Hamna shida ndugu yangu.
Afadhali hata nimekuona yani Sister Vero. Fresh. Yaani afadhali hata nilivyokuona Sister Vero. Yaani hapa nipo vibaya kinoma yani. Kama vipi wewe nisaidie hata lishale mimi niishi. Yaani nipo vibaya kinoma yani.
Boka wewe ni mzushi Boka. Boka wewe ni mzushi kwa sababu juzi nimekupa kazi ya kokoto nisaidie kuzihamisha pale na ukaniambia nakuja Davero sasa hivi. Sijakuona.
Unajua nilisahau kabisa Sister Vero. Lakini si bado zipo zile kokoto?
Zipo.
Hilo limeisha. Mimi nakuja kuzihamisha zile. Hilo limeisha. Wewe umenifanyia hilo shale nikaishi yani.
Mimi 1000 nakupa, ila bofu nakupa unalolitaka. Sawa eh? Ili hapa. Ila kesho nakuomba uje mapema.
Yaani hiyo imeisha. Yaani mimi nishapata ile shale naenda kuishi sasa hivi.
Nakusubiri.
Najua maisha yanaendaje, natulia. Yaani wewe kesho mimi mapema yani nipo pale. Hilo ndoa shaka.
Nakusubiri Boka.
Imeisha hiyo Sister Vero.
Haya poa baadaye.
Baridi.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Salma, jitahidi unywe uji. Salma, jitahidi unywe uji. Unajua unatumia dawa eh? Alafu zile dawa ni kali sana. Kunywa, kunywa. Jitahidi kunywa uji. Unajua unatakiwa unywe dawa eh?
Dada, hivi unaumwa? Unaumwa wapi?
Naumwa homa.
Buli.
Sawa.
Dada, unaumwa wapi? Unaumwa huko? Wapi sasa? Niambie.
Maria, usilie. Utapona.
Sawa.
Sawa.
Mimi naenda dukani, nimetumwa. Nikichelewa tu nitapiga.
Haya.
Hakikisha umalize huo uji.
Salma, huyu mtoto ameongea kwa uchungu sana. Inaonekana ameumia jinsi unavyoumwa. Ana upendo wa dhati sana kwako. Hii inashangaza.
Ni kweli Mwajabu, Maria ananipenda sana, na mtoto akiamua kukupenda anakupenda kweli.
Hii iko tofauti, maana hadi analia. Inashangaza kwa kweli.
Ni huruma tu ya mtoto, amenionea huruma ninavyoumwa, kwenda ndio maana machozi yakamtoka.
Basi jitahidi umalize huo uji.
Sawa.